Imebainika kwamba vichungi vya sigara, vile vitako vile vya, nadhani mnanielewa, sigara kile kinacho cha chini cha kushikia, ni kati ya vitu vyenye uchafuzi na sumu vinavyopatikana kwenye vyanzo vya maji. Watu wengi wanaovuta sigara wanatupa katika kile, wakishamaliza kile kichungi au kitako kinatupwa karibu na vyanzo vya maji. Na imeonyesha taarifa za kitafiti inachukua muda mrefu zaidi ya miaka 5 kitako cha sigara kuoza. Ni taarifa ambayo tumeipata na nimewataka wataalamu wangu wafanye utafiti zaidi kwamba kichungi kile kinachukua zaidi ya miaka 5 kuoza, hivyo kuruhusu nikotini na kemikali nyingine kuingia kwenye mifumo ya ikolojia inayozunguka ambayo inaathiri maisha ya binadamu. Tafiti zinaonyesha kwamba vichungi vya sigara vinapowekwa kwenye maji vinaweza kutoa kemikali ambazo huweza kusababisha vifo vya viumbe wa majini wakiwemo samaki, lakini pia kama nilivyosema kuchafua maji ambayo tunayatumia. Uchunguzi unaonyesha kuwa takribani asilimia 65 ya wavutaji sigara hutupa vichungi vya sigara barabarani, kwenye fukwe za baharini na maziwa. Ni tafiti ambazo zimefanyika. Vile vile katileji nyingi za plastiki za sigara za kielektroniki huishia pia kutupwa kwenye mifereji ya maji na barabarani na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Ndugu wanahabari, ni rai kwetu kwa Watanzania kupitia kwenu tuwaombe kwamba wajiepushe na kutupa vichungi vya sigara katika maeneo ya barabarani, kwenye mito, kwenye fukwe. Na utupaji huu usiofaa wa bidhaa za tumbaku pamoja na masalia yake ni hatari kwa maisha yetu wananchi, ni hatari kwa mazingira, lakini pia ni hatari kwa viumbe hai pamoja na mimea. Na takwimu zinaonyesha kwamba vichungi hivi au vitako vya sigara ambavyo tunavitupa, kama nilivyosema, haviwezi kuharibika haraka kama vile koili za chupa, plastiki, vidhibiti vya atomi na betri. Lakini huu ni utafiti wa WHO, kwa nimeitaka timu yangu, hebu tufanye na sisi utafiti wa ndani kwamba inakuwaje kile kichungi au kitako cha sigara kinachakaa, kinachukua muda mrefu kuoza zaidi ya koili za chuma, plastiki, vidhibiti vya atomi pamoja na betri. Kwa hiyo ndugu wanahabari, takwimu pia za Shirika la Afya zinaonyesha kwamba takriban tani 25 za taka zitokanazo na tumbaku huzalishwa kila mwaka kutokana na mzunguko wa maisha ya tumbaku. Karibu sigara zote za kibiashara zina kichungi chenye kemikali mbaya, na kemikali hii haiwezi kuharibika na ni moja ya chanzo cha uchafuzi wa mazingira. Na inasemekana kwamba kuna zaidi ya kemikali 7,000 zinazotolewa kwenye mazingira kutokana na matumizi ya tumbaku ya sigara. Zaidi ya kemikali 7,000 zinazotolewa kwenye mazingira kutokana na matumizi ya sigara. 70 kati ya hizo zimethibitika kuwa na uwezo wa kusababisha saratani. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia athari kubwa za kiafya na mazingira zinazosababishwa na matumizi ya bidhaa za tumbaku, mwaka 2007 Tanzania ilisaini na kuridhia mkataba wa kimataifa wa udhibiti wa tumbaku, Framework Convention on Tobacco Control, unaoratibiwa na Shirika la Afya Duniani ili kuwa sehemu ya nchi zilizoazimia kudhibiti matumizi ya tumbaku kwa ujumla.